Na hili ni kwa ufupi tu kuhusu majeraha ya moto. Na kikubwa ambacho tulikuwa tunataka tujue kwamba moto sio kama ni zaidi ya ni kitu kikubwa sana ambacho kila mtu anatakiwa aelewe na jamii inatakiwa ielewe. Sio kwamba unaungua tu basi mwili wako unaendelea kufanya kazi kawaida, hapana. Na jinsi unavyotasikia tunaongea sana kuhusu asilimia. Hizi asilimia tunavyoongea, manake jinsi asilimia zinavyozidi kuwa juu ndivyo zaidi mwili unakuwa umeathirika na mahitaji yako ambayo ya tiba yanazidi kuwa makubwa zaidi. Na tukumbuke vile vile kwamba hawa wagonjwa wetu wote wameungua na moto. Unaweza ukaungua kwa aina mbalimbali. Unaweza ukaungua kwa maji, unaweza ukamwagiwa asidi, au ukawa uko kiwandani unatengeneza sabuni, zile kemikali zikakumwagikia. Unaweza ukaungua kwa moto ambao tunasema ni open flame, kama hawa wenzetu ambao waliungua Morogoro. Na unapotokea au moto wa ndani umeungua kwenye nyumba, huu tunauita ni moto ambao uko wazi. Na moto ambao uko wazi kwetu sisi kitaalam ndio mbaya zaidi, kwa sababu kama ni nyumba inaungua, basi kuna magodoro yanaungua. Unaweza ukawa umeweka mafuta kule nayo yanaungua, labda ya kujipaka ya nini, mafuta vipodozi au vitu vingine vyote ambavyo vina kemikali, maforonya yanaungua. Ule moshi wote unaumeza, moshi wote ule unaingia kwenye mwili wako, na sehemu ya kwanza unaenda kuathiri mapafu, mfumo wa hewa. Kwa hiyo unaweza kuona hata wenzetu wa Morogoro nao ilikuwa ni moto wa wazi, na kitu kwa kinaungua ni kemikali ambayo ni petroli, au ile tenki nafikiri ilikuwa lina petroli au ilikuwa lina diesel, lakini vyote tu ni hivyo hivyo, ambao vyote ni kemikali. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa hawa wagonjwa wetu wote ambao walikuwepo pale waliungua kwanza kwenye ngozi zao, na vile vile kibaya zaidi ambao tunaweza kusema ukichanganya moto ambao umekuunguza mwili na ule moshi, huwa tukivichanganya viwili, maana yake hawa wagonjwa ni ugonjwa ambao wanaumwa sana. Ingekuwa kimojawapo hakipo, kwa mfano labda wasingevuta sana moshi ule ambao ulikuwa unaungua ile kemikali, kidogo ile hali yao ya hatari ingekuwa katikati. Lakini unapoongeza kwamba huyu mtu ameungua, ngozi yake imeungua na vile vile alivuta moshi, hiyo inakuwa kidogo ni hatari zaidi. Mgonjwa anakuwa kwenye hatari kubwa zaidi kuliko yule ambaye unasema huyu alikuwa anapika jikoni akaungua, maji ya moto yakamwagikia, hajavuta moshi. Kwa hiyo wale wameungua kwenye njia ya hewa na vile vile ngozi imeungua. Kwa hiyo tulikuwa tunaweka kwenye kundi la ambao wagonjwa ambao wana hali yao ni hatarishi